Uhali gani mpenzi mtazamaji wa alutv? Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa cha Kutoka Mtaani, kipindi ambacho tunakuletea update mbalimbali za kimchezo kutoka mtaani kwetu. Sasa leo niko mtaani Riverside Ubungo, ambapo nitaenda kuzungumza na mashabiki mbalimbali watueleze mienendo ya timu zao kuelekea kusaka pointi tatu za ubingwa. Upo nami Ishmael Mkoma, nitakuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa Ubungo. Kama ilivyo ada, nimekwisha kuambia kwamba nipo hapa Riverside na kutoka mtaani nimekuja kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa timu mbalimbali za hapa mtaani kwetu. Na hapa kama mnavyoona nipo na mashabiki mbalimbali ambao wataenda kuzungumzia mwenendo wa timu zao kuelekea kusaka ubingwa. Na hapa taanza na mshabiki wangu namba moja ambaye amevaa uzi wa Simba Sports Club. Sielewi kama ni shabiki wa Simba au vipi, lakini tunaenda kuzungumza naye masuala mbalimbali, tuone yeye ana point gani za kuzungumzia. Habari yako kijana wangu?
Safi, kwema kaka.
Mishe zinaendaje?
Safi kabisa.
Bila shaka wewe ni mnyama.
Mimi mnyama kabisa kabisa, damu kufa ni kuzikwa.
Kwa
Kufa nizikwe, nitazikwa Msimbazi.
majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Musa, ukipenda niite Mkude Simba.
Ah, aisee. Sasa bwana, timu yetu tunaiona na wote tunaifuatilia sana. Najua timu yetu ya Simba ni timu ambayo inapambana sana, inasema itachukua ubingwa. Wewe kwanza hilo unalizungumziaje?
Hilo halipingiki. Yaani ubingwa upo pale pale.
Ndio.
Kama unavyojua mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Ndio.
Wenzetu wametangulia, si tunakuja kama kawaida. Chama yupo pale, tunaamini mambo yatakaa sawa.
Kwamba wewe huoni kama ulipopoteza hizi mechi ngapi, umepoteza, umedraw, umepoteza, huoni kama
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Ukikumbuka msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo, tuliachwa pointi kama 7 hivi, pointi ngapi, lakini mambo yalikuja yakawa kama kawaida. Tulipoteza mechi ya Prison, mechi ya Ruvu Shooting, mechi nyingi sana tukadraw na Mtibwa na nani, lakini mambo baadaye yakaja kuwa wenzetu hawa inafikia sehemu wanawanyima mshahara wa wachezaji wao, umeona? Kwa ndo tunapitia hapo. Sasa sisi hatuna hizo habari za kuwanyima mishahara, sijui nini, posho nini, wanaanza kulalamika, wanakonda ovyo, wanashindwa hata kucheza mpira. Fulu kunenepa tu Chama na anakuwa na raha tu, akina nani wanacheza, japokuwa Miquissone hayupo sasa hivi, lakini ubingwa upo pale pale.
Lakini mambo ya historia na yeye sio, mlisema wenyewe historia huwa haifanyi kazi siku zote. Sasa ukianza kusema labda wenyewe wanatangulia afu wanakuja wanashinda wakiweza moja kwa moja.
Ukisemea historia wao unakuja anakuletea historia ya mwaka 70 huko. Sasa historia ya mwaka 70 huko, mtoto aliyezaliwa mwaka 1990 anajua yote hayo. Historia tunaanzia karibu kwamba 2013 tulifanya haya haya, tuliingia wapi wapi. Historia sawa, sio historia ya mwaka 90 na ngapi Yesu hajazaliwa huko na unatuletea historia.
Kwa hiyo matumaini yako ni yapi kuelekea kusaka pointi tatu?
Matumaini ni kwamba ubingwa uko pale pale, tutashinda mechi zote zinazofuata. Yeyote atakayekaa mbele itakula kwake.
Eh, bwana mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Joshua Steven. Mimi ni mdau wa soka.
Mdau wa soka, kwamba huna timu yoyote ila wewe ni mfuatiliaji wa mpira.
Yeah. Sina upande wowote, mfuatiliaji wa mpira.
Sasa najua ligi unaifuatilia, si ndio?
Ndio.
Na ligi unaiona ipoje saizi? Kwa unavyoiona ligi, unaona ligi ina mtu ambaye ameshapangwa kabisa atakuwa ni bingwa.
Kwa mwenendo wa ligi wa sasa hivi bado ushindi itakuwa ngumu kutabirika kwa sababu ligi ni ngumu na bado timu zinapambana. Ukiangalia kiundani hamna timu yenye, yani hamna timu ambayo inapitia matatizo, si ndio? Kila timu ukiangalia kila sekta iko sawa na changamoto ni chache sana compared na msimu uliopita.
I say timu ya Yanga sasa inaonekana ipo vizuri. Yaani hiyo kila mtu anaongea kwamba timu ya Yanga ipo vizuri, timu ya Yanga ina kikosi ambacho kinaweza kushinda sehemu yote ile.
Ni kweli
Hiki hapo uone kama kinatishia kwamba labda na Simba anaonekana kabisa anapoteza baadhi ya mechi, lakini Yanga anaonekana yuko imara. Huoni kama kweli hapo kuna bingwa ambaye anaonekana waziwazi kama atakuwa bingwa ukilinganisha timu zingine?
kwa namna fulani, ni kweli, ila bado kwa sababu wapinzani wao nao, hata ukiangalia misimu iliyopita Yanga tayari kuna kipindi alishongoza, si ndio? Lakini baadaye meza ilikuja kupinduka. Ukiangalia kwa sasa hivi bado kuna mechi nyingi. Ukiangalia tuko raundi ya ngapi sijui, sijajua sasa hivi, ila kwa kawaida niseme Bado sana, yani ni ngumu kutabiri msimu, ingawa Yanga ndio iko kwenye hali nzuri.
Kwa hiyo nataka niambia mchakato wa ligi sasa hizi ligi ni ngumu kwa sababu kila timu imejipanga.
Imejipanga, lakini pia udhamini uko vizuri na maandalizi yako sawa.
Imejipanga Bwana vipi na wewe? Naona upo busy sana hapa.
Fresh kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elias, mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mshabiki wa Simba kindakindaki. Hapa tuna washabiki wengi sana wa Simba inaonekana.
Yapo.
Hebu tuambie kwa ufupi, naona unaionaje ligi sasa hizi inaendaje?
Na ligi bado mbichi. Ndio kwanza tumeanza ligi yani. Na Simba bado haijakaa kwenye form. Tukikaa kwenye form muda utaongea.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Simba muda wote inaweza kanyanyua kombe.
Ndio, muda utaongea tu. Hao tushazoea wananchi. Kawaida yao.
Lakini bwana, kwani mpira unaochezwa na Simba unakuridhisha?
Ndio hauridhishi, lakini amesharudi mwenye mpira wake, Mwamba wa Lusaka.
Kwamba Mwamba wa Lusaka, Mwamba wa Lusaka unataka kuniambia ndio injini yenu nyie.
Soon mambo atakaa sawa. Ndio injini ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo bila Mwamba wa Lusaka hakuna ubingwa.
Hata kama asingekuwa Chama tungechukua ubingwa kwa namna yote ile. Ila kwa vile amerudi mpishi wa magoli Simba, ni swala la muda tu. Utopolo wenyewe unajua. Sisi Chama ingie Tanzania hawajawahi kuchukua ubingwa wowote ule. Tunao compete na Yanga.
Kwa
Kwa mimi kwa maoni yangu anaona tu hao utopolo ni swala la muda tu.
unataka kuniambia kwamba ubora wa Yanga ukutishii kwa lolote?
Hapana, naona ubora wowote wa kunitishia huyo. Kwa sababu mpira wao ni wa kawaida wanaocheza. Hawajafikia level ya mpira useme mpira unachezwa na mabingwa. Maana za mpira lakini bado position na kuongezwa na timu fulani, na ukiangalia hata chance created ni mpira wa kuotea otea tu. Mimi ninavyoamini.
Nakumbuka wakati Yanga hachukui ubingwa kwenye swala la uwekezaji alikuwa yupo vizuri. Sasa hizi yupo vizuri kwenye swala la uwekezaji ambapo timu ina uhakika wa kulipwa mshahara wa wachezaji, ina uhakika wa kula, ina uhakika wa kusafiri kwenda sehemu yoyote, kuweka kambi sehemu yoyote.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Simba na wewe ulikuwa una uwekezaji mzuri sana ambao ulikuwa unakunufaisha hadi ukaweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, si ndio?
Yeah.
Sasa saizi Yanga the same ana uwekezaji mkubwa ambao tunajua wote anadhaminiwa na nani, si ndio? Tunaelewa kwamba ana uhakika wa kufanya chochote anachoweza kutaka yeye kwa wakati. Sasa huoni kama hii hapa na yenyewe italeta ushindani mkubwa kwa Yanga kuweza kuchukua ubingwa, sababu anaweza kusajili mchezaji yote anayetaka sasa hivi. Nyie mnasajili Chama, hata sajili mwingine. Huoni kama ili swala ni gumu sana?
Haya basi.
Na
Upo kwenye kikao?
Ndio.
kwenye swala la usajili ndio kuna uwekezaji mkubwa, lakini ukiangalia usajili mkubwa wa Yanga ni reject players.
Ndio.
Players ambao wame been used for a long period kwenye club zao walizotoka huko. Kuja kucompare na ligi yetu, itafika raundi ya pili hapa wataanza kupoteana. Ndio wataanza kutafuta mchawi nani. Kumbe uchawi ni kamati yao tu ya usajili.
Sawa sawa.
Compare na Simba Sports Club, tumewekeza kwenye vijana pale. Nakwambia ikifika nusu ya msimu hapa utaniambia.
Haya, inaonekana washabiki wa Simba wana moyo sana kuelekea katika kusaka ubingwa. Najua wana mechi kesho kutwa hapa na
Kagera Sugar.
Tarehe
Kagera Sugar, si ndio?
Yeah.
26.
Sasa kama Yanga na wenyewe wanatamba kwamba watachukua ubingwa na leo wana mechi pia wanacheza na Polisi Tanzania. Sasa nipo na shabiki mwingine hapa ambaye ni shabiki mkubwa sana anafahamika maeneo ya Riverside hapa. Bwana vipi mheshimiwa?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Ndio, na natumaini wewe ni mshabiki mkubwa wa mpira, si ndio?
Ya, bila shaka, bila shaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Manyama Jafari.
Ndio.
Kwa hapa Riverside mara nyingi sana ukitafuta mtu ambaye anaitwa Yanga dam dam, lazima ukutane na mtu kama mimi.
Ndio. I say, kwa hiyo wewe ni mshabiki mkubwa wa Yanga.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Yanga na naifuatilia Yanga toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo chochote kile kinachofanyika Yanga lazima nikijue na mienendo yote ya Yanga lazima niende nayo sawa.
Timu ya Yanga inaonekana ni timu kubwa sana ambayo ni timu ambayo ina wachezaji wenye weledi siku hizi, ni timu ambayo inacheza mpira ambao unaeleweka, mpira mzuri. Kwa hiyo hapa inakupa matumaini kwamba mnachukua ubingwa msimu huu.
Ya, hilo halipingiki, hilo halipingiki. Ukija kuangalia timu ya Yanga kwa sasa hivi ni timu ambayo imejiimarisha kila idara. Huwezi kulinganisha na timu zingine ambazo zinafanya kambi ya bamia bwana. Yanga sasa hivi haifanyi kambi ya bamia kwa maana kwamba ipo vizuri kila idara, kifinancial, kimiundombinu Yanga unaiona kabisa, hata uwekezaji wenyewe pia unaona kabisa kwamba Yanga kwa sasa hivi ni Yanga ya moto kabisa.
Ndio.
Na katika hali ya kawaida moto niliouanza nao lazima nimalize nao.
Ndio.
Mimi siwezi kwenda pale kufanya kitu ambacho ni vichekesho kama wenzangu. Haiwezekani kombe la Mapinduzi uende ukaazime watu kutoka Sudani waje wacheze kombe la Mapinduzi, alafu mwisho wa siku naambia watu wanafanya trials, kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Ndio.
Isitoshe ni kwamba kwa usajili niliokwisha kuufanya ni usajili ni wa kuvunja mikataba ya watu, sio ya kuchukua watu ambao wamedisco.
Yule Chama Kadisco yule hata kozi wekeana pale. Kadisco kabisa, ndo maana amemrudisha.
Wata
Alafu wajue kabisa kwamba wamejichukulia msale wa kulipa madeni tena, kwa maana kwamba anadaiwa na kilabu ambayo Simba inatakiwa ilipe pesa za watu. Japo wanajidanganya wao, wanasema kwamba kwa sasa wamemrudisha, sijui wamefanyaje, wamevunja mkataba, vitu ambavyo haviko vya wazi kabisa. Kwa mimi naamini kwa mienendo ya timu yangu, uwekezaji uliopo pale GSM alioweka, nafanya vizuri na kombe lazima nichukue msimu huu.
Aye bwana, washabiki wa Yanga ni mashabiki ambao wana uhakika na kombe msimu huu. Sasa bwana, mimi nataka kujua kitu kimoja. Nini kinakupa kiburi kuonyesha kwamba huu msimu ni wako na sio mtu mwingine?
Huu msimu ni wangu kwa sababu moja. Unajua tukiangalia katika hali ya kawaida sawa, msimu uliokwisha kupita wenzetu walifanya ujanja ujanja mwingi sana. Tunachukulia mechi moja kwa mfano Coastal Union hakuweza kumudu hata katika masuala mazima ya uchezaji wa ligi. Simba ilimchukua kule kwa pesa zake, ikamleta hapa mjini, ikamweka hotelini kwa pesa zake, bado ikacheza ikampiga magoli 7, kwa maana kwamba kuna janja janja zilizokuwa zinafanyika. Unaona? Angalia hii mechi ambayo juzi nimecheza mimi na Coastal Union. Kuna mtu mmoja alisema pale hawezi kutajwa. Unamjua ni nani huyo? Hiyo Simba hiyo aliweka milioni 50 pale badala ya kuweka nguvu katika kucheza mechi yake na Mbeya City. Angalia alichokifanywa pale. Kwa maana hiyo, kwa msimamo huo ninaoenda nao huo, mimi labda niwatahadharishe tu mashabiki wa Simba wawekeze nguvu yao katika timu yao, kwa maana kwamba unapowekeza nguvu katika timu ambayo inaenda kushindana na Yanga umepoteza blaza. Mfano mzuri nitakwambia, Mwadui. Mwadui aliwekewa pesa pale kwamba mfunge Yanga, lakini kitendo cha Yanga tu kugundua kwamba pesa imewekwa hapa kwa ajili ya kufungwa na Mwadui, aliondolewa mpaka kwenye ligi. Unamuona jinsi anavyotabika. Kwa mimi niwaambie tu kiukweli kwamba Simba kwa sasa hivi kwa namna nilivyokwisha kusajili timu yangu ilivyokwisha kusajili na uwekezaji nilionao, blaza wataisoma namba watu. Yaani kombe wanaliona linapepea tu. Ametoka kule Zanzibar akiwa kama Barcelona, lakini amekuja hapa amekuwa kama Lipuli kabisa. Jana tunaona wanacheza mpira gani ule? Huwezi kufika mahala uanze kulalamikia viwanja na wakati hivyo viwanja vinatumika na timu zingine kama kawaida na zinapata ushindi pale. Kwani Manungu ndo uwanja ambao wameanza kuchezea pale na nili Mtibwa. Walisitisha kwa sababu ya ubovu wa pichi. Pichi imeshatengenezwa, vijana wamerudi pale. Walitaka pelekwe wapi? Mpira unachezwa kokote kule.
Lakini bwana, lakini washabiki wa Simba wenyewe wanajaribu kujitetea kwamba nyie mlipeleka kikosi Zanzibar lakini mkashindwa kuchukua ubingwa wakachukua wao. Nyie mlifeli wapi?
Ya, swala la kupeleka kikosi Zanzibar tukashindwa kuwini, tukawacha wao wakawini ni swala la kawaida sana. Unajua kwenye mpira mimi sikatai, sawa? Inafika mahala lazima ukubaliane na kile kilichokwisha kutokea. Kikosi cha Yanga kilichokuwa pale kilifanya kwa namna moja ama nyingine. Alafu ukija kuangalia timu ambazo zilikuwa kwenye kundi la Yanga, huwezi kulinganisha na timu ambazo zilikuwa kwenye kundi la Simba. Mary for City ile pale. Timu ambayo ipo nafasi ya 14 unaweza kulinganisha na Azam. Unaweza kulinganisha na KMKM, mtu ambaye yuko nafasi ya kwanza kwenye ligi. Kwa mimi nilikutana na timu ambazo ziko bora zaidi kuliko timu ambazo yeye Simba alikutana nazo. Timu ipo nafasi ya 14 unaenda kulinganisha eti naona haya mpira aliotuonesha Zanzibar sasa hivi wanatuonesha nini? Jana alikuwa anadondoka tu, wanalalamikia uwanja. Kwanza niwaambie tu kitu kimoja, walipobugi ni kumleta huyu kocha aliyojidanganya kwamba ametoka kuifundisha Real Madrid. Huyu alikuwa ni muokotakoni tu. Ni muokotakoni. Ukija kuangalia na paniki, na wakati wachezaji washa paniki, utapata wapi maarifa? Utapata wapi maarifa ya kuwarudisha wachezaji kwenye mchezo? Wewe viungo wote unatoa unaweka mabeki. Angalia jana mpira ulikuwa ni wa mabeki tu, piga nikupige, piga nikupige, piga nikupige wapi? Bangala yuko pale kati, Aucho yuko pale kati, hata kama Yanga ametangulia, timu pinzani imemtangulia, mpira unawekwa chini, mipango inafanyika, wanaona wafanye nini, tunapata ushindi kilaini. Tofauti na wao, mpira sasa hivi unachezwa kama mpira wa pete, rusha huku niko mbele. Hao ndo wanataka kutuletea ile piga mbele twende. Hapa lazima wakae hapa.
Bwana, ukimpa saizi nafasi mshabiki wa Yanga azungumzie mpira, utatumia masaa 60 hapa hata maliza, kwa sababu anaona kikosi chake ni bora kuliko timu yote hapa nchini Tanzania. Lakini pia na wadau wengi wa soka hapa wametembelea, na nipo na mdau mwingine wa soka hapa, jamaa wangu. Naye hawezi kuchangia mada mbili tatu kwa sababu mada ni nzito sana, inaonekana hapa Yanga wamedominate mchezo. Tuambie bwana, vipi mambo yanaendaje? Kwa majina unaitwa nani wewe?
Kwa majina yangu naitwa Yakobo Sagenda Masuka.
Ndio. Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni mpenzi wa timu.
Ndio. Wewe mpenzi wa timu gani sasa?
Mimi ni mpenzi wa timu ya Young Africans.
Kumbe ni mpenzi wa timu ya Young Africans.
Yeah.
Ndio sasa timu yako unaiona bwana. Hebu timu yako, hebu tuelezee kwa ufupi timu yako wewe inakufurahishaje, inakufurahisha vipi?
Sifuatilii sana ila
Unavyoisikia
ninavyoisikia kikosi chake kiko vizuri.
kulinganisha misimu mingine kwamba misimu mingine ilikuwa kibovu, sasa hivi kizuri.
Sasa hivi iko vizuri. Na timu kama iko vizuri, timu na matokeo yake lazima
Yeah, mazuri. Kwa hiyo ikitokea Yanga leo akapigwa akafungwa, tatizo litakuwa la nani hapo? Kikosi bora au ni mchezo tu ulikuwa mgumu?
Ina depend. Ina depend. Ina depend na upangiliaji wa kikosi. Sometimes makocha wanakosea kupanga vikosi, sometimes wanapanga vikosi ambavyo sivyo, sometimes wanapanga vizuri. Na siku zote ukipanga kikosi kizuri uwanjani huwa inajionyesha kwamba kweli hapa kocha amepanga vizuri. Si ndivyo?
Sawa sawa. Bwana, una nini cha kuambia saizi wapinzani wako? Maana inaonekana wewe ni wa moto sana. Hebu
Mimi cha kuambia wapinzani wangu sasa hivi sio wakati wao tena. Wao wakasubiri tu kombe la netball, sio ile la football. Kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi nina 90% za kuchukua ile kombe, na nawahakikishia kwamba kitakachokuja kufanyika kipindi hiki watamfukuza kocha muda si mrefu.
Ndio.
Huyu kaja tu, huyu mnywa pombe huyu, hana chochote huyu.
Bwana, nadhani unasikia kinachoongelewa hapa, mshabiki wa Simba.
Huyu kocha michongo.
Nadhani unasikia.
Tunawasikia vizuri sana.
Hebu na tuelekeze kidogo bwana. Una nini cha kujitetea hapo?
Ya, mimi naambia wana Yanga watulie tu, ni swala la muda.
Kwa hiyo muda upi? Sasa muda unaenda huu.
Hichi ni kipindi cha mpito. Ni kipindi cha mpito. Tuseme kwenye transition. Na wana Yanga wengi hawaelewi. Hii timu yao ni kwamba hapa nimekwambia idadi kubwa ya wachezaji wa Yanga hapa reject players wametumika sana.
Ndio.
Mfano yani Kibanga wametumika AS Vita miaka mingi.
Ndio.
Ukienda kwa ule Khalid Aucho ule, wamemwacha, ushaona mchezaji ameacha huko Uarabuni aje kucheza mpira kwa kiwango kime drop. Anakuja kutokana na quality. Na ni kitu ambacho wenyewe wanajua Chama amerudi, wameshaingia hofu. Wanajua kwamba ile kombe la kulipata hapa hakuna. Na nawaambia tu, ifikapo labda mwezi wa 3, haifiki mwishoni, tuko on top of the table na tunamaliza ligi kibabe. Tunaenda kumalizia shirikisho.
Bwana mdau wa soka, hebu tuelekeze kidogo wewe sasa hizi unaonaje ligi sasa hizi? Hebu malizie.
Cha kuambia sasa hivi ni kwamba mashabiki wa kila timu watulie. Kila timu bado ina nafasi ya kuchukua ubingwa.
Ndio.
Yeah.
Bwana, wadau wa soka wana mengi sana ya kuongea. Nadhani tukisema tuongee leo tutamaliza kesho kutwa, kwa sababu ukilinganisha sasa hizi timu mbalimbali zimejipanga, zimewekeza kwenye timu zao. Timu zimepata wadhamini wengi sana, ambacho wanasema wao kwamba ni chachu ya kuongeza nini ushindani kwenye ligi yetu. Pia naona tuna mshabiki mwingine ametokea hapa, shabiki wa Yanga kindakindaki, namuona amevaa kabisa cheni pale ya Yanga. Hebu tunaomba tumkaribishe naye kidogo aweze kuchangia mada kwa hiki ambacho kinaendelea hapa. Mambo vipi bwana?
Safi na fresh kabisa kama unavyoniona.
Mambo yanaendaje? Najua mambo yanajieleza yenyewe hapa kwamba ni mtu gani.
Haina haja hata ya kusema kwamba nitambulishe kwamba mimi ni timu gani kwa sababu inaonekana kabisa hapo.
Mambo yanaonekana kwamba wewe ni mwananchi.
Kwa mimi ni mwananchi kindakindaki.
Bwana mwananchi unaitwa nani bwana?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Ernest Komba.
Ndio.
Ya, ni mshabiki kindakindaki wa Da Young Africans.
Kikosi chako nakiona. Na kikosi chako nakiona, unaona kabisa kikosi chako kinakufaa kubeba ubingwa msimu huu.
Bwana, ngoja tu nikwambie ukweli. Unapomwona mwananchi yote saizi anatamba, mwache tu atambe.
Ndio.
Mwache atambe, ametoka mbali.
Ndio.
Kutoka kwenye forward anaitwa Ditram Nchimbi.
Ndio.
Unakutana na forward Yipe.
Ndio.
Unakutana na forward Sapong.
Ndio.
Alafu saizi kuna forward kama Mayele.
Ndio.
Yaani ambaye kila mechi anakupa uhakika wa goli moja.
Kwamba unataka kuniambia kina ipi walikosesha ubingwa msimu minne mfululizo na kina Sapong?
Kwa unachokiongea ni kweli, kwa sababu ukiangalia kikosi saizi cha Yanga na misimu minne iliyopita ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Saizi Yanga pale kuna quality, top quality players. Unaona? Yaani ukianza tu na golini, ukianza Diarra, saizi yuko wapi?
Ndio.
Yuko AFCON. Unaona?
Ndio.
Ukifika namba 2, namba yaani saizi kila namba ina wachezaji zaidi ya mmoja ambao wana quality ambayo inalingana.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo saizi ukimwona mwananchi anatamba, mwache atambe. Ana kikosi bora.
Kikosi bora kabisa.
Ana kikosi bora. Yaani saizi kila eneo pamekamilika.
Sasa mimi na swali moja, sababu Yanga ana kikosi bora kweli kinaonekana, na Simba na wenyewe wamejitahidi kucheza mpira ambao angalau waonekane na wenyewe watachukua ubingwa msimu, kwa sababu wanasema mpira utabiriki bwana.
Ni kabisa kabisa.
Chochote kinaweza katokea. Na wenyewe wanacheza wanasema sisi muda, swala muda, wanasema swala muda, muda bado upo. Hasa kama muda bado upo wanaweza kubadilisha wakafanya chochote kile kitu mkabaki mnashangaa pengine wana Yanga. Sasa ikatokea Yanga ukashindwa kuchukua ubingwa msimu huu ambao una uhakika kuchukua ubingwa, utafanya nini? Utalalamikia benchi la ufundi, utalalamikia wachezaji wako, au utalalamikia nini, bodi ya ligi au nini?
Bwana, kitu cha kwanza ukiwa mshabiki, muda mwingine unatakiwa utoke kwenye upande wa ushabiki uingie kwenye upenzi wa soka.
Ndio.
Unaona? Hakuna timu duniani ambayo haifungwi.
Ndio.
Unaona? Lakini kwa sababu sisi ni mashabiki ni lazima tuchekane, tufanyeje kwa sababu ya utani. Unaona? Hata kama Simba kufungwa na Mbeya City sio ajabu. Lakini kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga na mwingine ni mshabiki wa Simba, kwa hiyo lazima nimcheke ili tu kudumisha ule utani. Unaona? Hata ikatokea leo hii kwamba Yanga akadrop, Simba akaja kuchukua ubingwa, mimi sitashangaa kwa sababu nakumbuka hata mwaka jana Yanga aliongoza sana ligi. Ikafika hatua meza ikapinduka. Unaona? Sare zikaanza na nini? Baadaye Simba akachukua ubingwa. Kwa hiyo lakini mimi ninachokiongea tusiishi katika historia.
Ndio.
Na tukitaka kuishi katika historia, mwaka juzi Azam alichukua Mapinduzi. Mwaka jana akaja kuchukua Yanga. Na unakumbuka Yanga wakati ametoka Mapinduzi kilichomkuta huku bara ilikuwa ni nini? Sare, sare, sare na kuendelea. Kwa hiyo Simba sasa amechukua Mapinduzi. Ameshajiroga.
Ndio.
Ametoka kule amecheza mpira mzuri, Sako alikuwa Sako kweli, lakini saizi sijui amekuwa nani.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi hebu muda bado upo.
Ndio.
Tuangalie, lakini kwa Yanga hii ndugu yangu, Yanga ya saizi. Hapana. Yaani saizi kusema kwamba eti Simba aje tena achukue ubingwa msimu huu.
Anayewapa kiburi wana Yanga sisi wote hatumjui ni nani, lakini nadhani bla zangu hapa atakuwa anamjua anayewapa kiburi ni nani. Hebu tuambie anayewapa kiburi ni huyo ndio tunayemfahamu au kuna mwingine?
Bwana, kuna mtu mmoja anaitwa GSM, yule ndo anamaliza kila kitu, shida zote zinaisha pale, ukiachana tu na wachezaji.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi tunaona kabisa kwamba kazi wanaipiga sio kazi ya mchezo blaza.
Lakini mbona hata upande wa pili na wenyewe wana mwekezaji pia.
Mwekezaji wanaye wapi yule Magumashi tu? Kwani zile bilioni 20 aliweka wapi? Mbona hataki kutaja hata benki tu kwamba tumeweka wapi?
Lakini pengine
Tunaziona tu taarifa hapa, oh, tumefungua akaunti maalum ipi, benki ipi? Hatuweki wazi. Vitu tunaviweka wazi vinaenda, lakini GSM unaona mambo yake yako wazi kabisa. Akifanya hivi watu wanaona, akifanya hivi watu wanaona. Sasa hivi tumekuja na system ya kukaa kimya, ni vitendo tu blaza. Hivi yule Engineer Hersi unamjua?
Kwani kuchapa tu.
Ni kuchapa tu maisha yanaenda, kuchapa tu maisha yanaenda. Sasa tunatoka kwenye soka la wazee, tuweze kumsajili mtu kama Boko, tuna kazi gani na yeye? Anajigonga gonga miguu tu. Hatuwezi kusajili vitu kama hivyo, tunasajili vijana wadogo ili wakapige kazi kesho na kesho kutwa wasaidie hili taifa. Lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, quality ya wachezaji tulionao. Kwanza unajua sasa hivi tuna Wakongo wangapi? 9 tunao pale. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Ushindi. Yule jamaa hata kama hajaingia uwanjani tayari ana goli yule. Sasa akiingia na mangapi? Huwezi kulinganisha na wachezaji wengine wa kawaida. Kwa mimi nawaambieni watulie waone. Kwanza leo tunawakaribisha kule Arusha. Nadhani sasa kila kitu kitakuwa kiko vizuri zaidi.
Bwana, naona naenda kupokea washabiki wengi sana ambao kiuhalisia ni washabiki wakubwa wa timu hizi mbili ambazo zina ushindani mkubwa sana kwenye soka la hapa Tanzania. Naona pia kuna mshabiki mwingine anaingia kule, mshabiki mkubwa wa Simba. Naomba nije niongee naye bwana Jeriko Ngabo. Nadhani naona pia mengi ya kuchangia.
Inakuwaje bwana?
Bwana vipi bwana?
Fresh kabisa.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na hapa tupo na mada yetu bwana. Nadhani wewe ni shabiki mkubwa wa mpira, si ndio?
Sawa.
Unashabikia timu gani?
Bwana, mimi ni mnyama.
Wewe ni mnyama kabisa yani.
Ni mnyama da.
Kwa hiyo unaionaje timu yako sasa hizi?
Tunaenda hivi hivi, tunaamini mambo yatakuwa sawa hapo baadaye, japo bado tunachechemea chechemea. Inshallah hapo mbele itakuwa vizuri.
Simba, Yanga kutishika lolote?
Hatutishii kwa lolote kwa sababu hii ni kama marathon, bado mechi nyingi sana na sisi yeye bado hatujakutana naye, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Kwamba wanataka Niambie wewe unapokuwa unateleza mwenzako atelezi, huoni kama hilo swala ni swala ambalo linaonekana ni linakugharimu sana wewe mwana Simba?
Kuteleza ni jambo la kawaida, hii ni marathon, yani mbio hizi bado ni ndefu sana, yani bado mechi nyingi, mzunguko wa kwanza haujaisha, kwa hiyo bado tunaendelea kupambana.
Wewe kama mwana Simba unawaambia nini mashabiki ambao wanakata tamaa kwamba timu yetu saizi haichukui ubingwa ila Yanga atakuwa ni bingwa msimu huu?
Hilo ni watoe wasiwasi kwa sababu hata msimu uliopita mechi 12 tulikuwa tumekusanya pointi 26 na sasa hivi tumejikusanyia pointi 25 mechi 12, kwa bado kidogo tu tutakuwa sawa.
I say toka hapa Riverside bwana, mashabiki wameongea mengi. Labda kama kuna mtu ana swala kuongezea hapo anaweza kaongezea. Kama mshabiki ana swala kuongezea lolote lile.
Bwana, mimi hebu nitoke kwenye upande wa mshabiki wa timu yangu niongee kama mdau wa soka.
Ndio.
Unajua kikosi cha Simba sio kwamba ni kibaya.
Ndio.
Na wanaamini kwamba saizi Chama amerudi.
Ndio.
Kwa sababu mechi ya jana mimi nimeangalia. Unajua unapokuwa mdau wa soka lazima uongee ukweli uliopo. Kwa alivyorudi Chama naona kwamba bado ana kitu. Ana kitu mguuni. Kwa jana nilivyomuona kwa dakika kadhaa alizocheza. Ana kitu bado mguuni. Naamini akipata match fitness atawasaidia kitu.
Ndio.
Lakini kuna kitu kingine kwamba unajua wachezaji wengi wa Simba wametumika muda mrefu sana. Wametumika sana. Kwa mfano ukiangalia pale Kapombe, unajua Kapombe amechoka. Ukimwangalia Shabalala hapumziki. Ukimwangalia saizi John Bocco, yaani watu wanamlaumu bure kwamba sijui amfanyeje, lakini Bocco ukiangalia na miaka sio 30 na ngapi.
Ndio.
Kwamba unakuta ile pale akili inataka lakini mwili hautaki.
Umegoma.
Unaona? Kwa sasa cha kufanya Simba msimu ukiisha warudi sokoni, wachukue vijana.
Ndio.
Unaona? Wawakuze vijana, waendelee kuwepo pale. Kwa mfano sasa ukiangalia kwa mfano kama timu yetu ya Yanga. Unajua tunaweza kupanga kikosi first 11 ya wachezaji wa ndani tu na tusifungwe na timu yoyote.
Ase?
Yaani wachezaji wa ndani tu na tusifungwe na timu yeyote, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea Tanzania hii.
Tuna kila mchezaji pale. Kwa hiyo sasa cha kufanya Simba wajipange kwa msimu ujao. Lakini sio kwa msimu huu. Kwa msimu huu bwana, kombe sio la kwao. Sio la kwao.
Kombe lina mtu mwenyewe.
Lina mtu wake. Mwenye mali yake kaja. Kwa hiyo amwache tu abebe hilo kombe lake. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Asante sana, asanteni sana. Mpaka kufikia hapa nakuwa sina la ziada. Kutoka mtaani nipo hapa Riverside kama nilivyokwisha kuongea. Nimezungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamechangia maoni yao kuelekea kusaka pointi tatu tatu za kuwania ubingwa. Ulikuwa nami Mkoma TZ mpaka muda huu. Niseme bye bye, tukutane muda mwingine.
Na kukaribisha baadaye kwenye mechi kubwa.
Sawa sawa, na hii ni alutv.
Karibu sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.